Mimi naitwa Vales Charles toka kijiji cha Lutarutare na ni mzaliwa wa hapa Lutarutare na ninafanya kazi ya mamlaka ya maji hapa Iherere, na nimekuja hapa kwa kutembelea rafiki yangu anaitwa Shipula. Nimesikia kwamba ana gesti na baa na ukumbi unaendelea kujengwa. Nafikiria kwamba hebu twende tukaone mradi unaendeleaje, unafikia wapi. Twende. Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mgeni Pasco.
Mgeni Pasco, unaishi wapi?
Rutarutare.
Rutarutare. Hiki ni kijiji kinaitwa Rutarutare, kata ya wapi?
Eh, kata ya Mbalika.
Kata ya Mbalika, tarafa Wewe ni fundi wa muda mrefu, unajishughulisha na fundi na kazi gani ambayo unajishughulisha?
Mbalika. Najishughulisha na kazi ya ufundi tu.
Fundi, kazi ya ufundi. Una muda gani na kazi ya ufundi?
Hivi karibia miaka 7.
Miaka 7. Una miaka 7 unajishughulisha ili ukumbi. Umesema unajenga ukumbi, utanufaisha nini kwa wanakijiji wa Rutarutare?
Eh, utawanufaisha kwa yale kama wana sherehe.
Umesema ni shilingi ngapi watalipia?
Yaani ukumbi hawatalipia.
Hawatalipia.
Watalipia kama ni kurekodi viti, mziki, ndio watakuwa watakapokuwa na.
Asante sana. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Masura Zanzibar Msana.
Masorwa Zanzibar
Mno sana.
Sana.
Eh,
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Warutarutare,
Wewe ni mwenyeji wa Rutarutare, kata ya wapi?
kata ya Mbalika.
Kata ya Mbalika. Unajishughulisha na nini katika hiki huo ujenzi? Una muda gani na una kazi nao au unashughulika nao?
Huu ujenzi na muda kama mfupi wa miezi kama 3.
Una miezi 3, ni fundi wa muda wa miezi 3. Hapo ulipo ni fundi wa kunyosha nyumba vizuri au bado unategemea nini mafunzo yako?
Mimi sio fundi wa kunyosha kabisa nyumba kama ikawa nyofu kama vile unavyofikiria.
Binafsi ambaye anajishughulisha na hii kazi.
Ni mtu binafsi anayejishughulisha tu na kazi.
Bana, mimi nashukuru, lakini sasa nashangaa hii ni nguo au kama ni kampuni ambayo limewahi kuwatengenezea hizi nguo au ni kwa nini uvae nguo kama hii?
Hii kama kitu tu cha kunisaidia hii nguo ya ndani sije nikachafuka, ndio maana nimewahi kuigawa.
Asante sana. Hapa nilipo kameramani, naweza kaonana kiongozi wa mtaa kama huu ambaye tunaweza kumhoji na yeye akatuelezea changamoto ya kijiji kinaendeleaje. Asante, nipeleke. Yeah. Bwana, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Ezekiel Jonathan.
Ezekiel Jonathan.
Yeah.
Ezekiel Jonathan, wewe kama ni nani hiki kijiji?
Mimi katika mtaa huu ni mwenyekiti wa kitongoji.
Ni mwenyekiti wa kitongoji
Wa eneo husika katika eneo hili.
Wa eneo husika katika hili.
Yeah.
Bana, mimi nimeamua kuja na mwandishi wa habari
Sawa sawa.
kuja kujua huu mradi
Sawa sawa.
Unanufaika nini huu mradi katika upande wako, umekuletea nini kijiji?
Niseme kitu cha kwanza nafurahi sana. Maana katika kijiji hiki cha kwanza tulikuwa hatuna guest hata moja. Tulikuwa hatuna baa kubwa kama hii.
Ndio hapa mzee naye.
Kwa mafanikio makubwa ambayo tumeshapata, tuna faida kubwa sana. Kitu cha kwanza, kwa jengo kama hili ambalo limejengwa hapa katika guest hii, imekuwa kama jengo la watalii. Ni watu wengi wanakuja wanafurahia.
Sawa sawa.
Mwanzo tulikuwa hatuna hata magari ya kulala hapa yanalala hapa.
Sawa sawa.
Tulikuwa hatuna hata mabasi yanayolala hapa, lakini yanalala hapa kwa ajili ya hii guest city. Watu wengi tumejifunza na vijana wengi watajifunza kupitia katika guest hii. Maana mwelekeo ulikuwa ni mzuri.
Mwanzo tulikuwa tunapata mapesa, watu wana basi wanafanya wanaotuma wa ng'ombe, lakini jinsi ya biashara ya moja mbili tatu kwa hatuna. Kwa kijana mdogo kama huyu aliyeweza kuleta mafanikio kama haya, tumejifunza masuala mengi kweli. Na kweli hakuna cha kumpa ila Mungu tunazidi kumpa, ampe nguvu na uweza za mafanikio makubwa zaidi ya haya.
Sawa sawa.
Tunafurahi sana.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zidu Ramadhani.
Zidu Ramadhani, unakaa wapi?
Nakaa Misasi.
Unakaa Misasi. Misasi wilaya gani?
Misasi wilaya ya Misungwi.
Misasi wilaya ya Misungwi. Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha kama vile ni mkulima vile.
Ni mkulima. Bwana, nimeamua kuja kutembelea huu mradi. Naweza kusema kwamba ni ujenzi.
Okay.
Je, unanufaika na nini?
Kwenye haya manufaa ya kutokana na kwamba haya maeneo yanalipa kwa eneo kama ile hapa kutokana na jinsi ilivyo kwa mazingira haya.
Asante. Unalizika na nini kwenye huduma za hapa? Unalizika na huduma za hapa, vinginevyo labda ni nini kiongezewe?
Pia waweza nikalizika na kinywaji cha hapa, huduma mbalimbali zinaweza kupatikana hapa. Mtu yeyote akitokea kuja mazingira kama haya hapa, waweza kupata kinywaji chochote kile ambacho kama kinywaji mbalimbali.
Unajisikiaje na malazi ya hapa? Labda malazi uliziki au malazi unajitosheleza?
Kwa kweli malazi kama haya mimi kwangu mimi najisikia vizuri, sijui kwa wenzangu.
Asante sana. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adamu.
Unaitwa Adamu nani?
Adam James.
Adam James. Adam James ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Mwanza, ila sema kikazi zaidi. Ila ile toka kabisa imetoka huko Mbalika.
Mtoka Mbalika. Tuseme kwamba wewe ni mwenyeji wa Mbalika ila umehamia Mwanza. Ndio. Hapa Mbalika unajisikiaje na hii hali tunaizungumzia hii katika manufaa ya kuletewa kijiji? Hapa kuna gesti, kuna ukumbi unajengwa. Nadhani wewe ni mwenyeji wa hapa, unajisikiaje na hiyo huduma?
Kiukweli najisikia vizuri na enjoy kwa huduma hizi, ni kwa sababu ndani kwanza pamekaa vizuri. Kwa kila huduma unaweza kupata kinywaji chochote, yani kila unachokitaka kifupi unaweza kupata. Ni pazuri ndani, pana ustahili wa kukaa vizuri.
Asante sana bwana
Adam.
Bwana Adam. Asante sana. Shukrani. Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Unaitwa Mariam nani?
Mariam James.
Mariam James. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mbogwe.
Mbogwe kweli ni wilaya gani au mkoa gani?
Mkoa wa Geita.
Mkoa wa Geita. Okay. Hapa unajishughulisha na nini?
Hapa ni mhudumu wa gesti.
Ni mhudumu wa gesti. Unasema inaitwa Shipula. Shipula. Mbona naona kama Shipula International.
Hamna, ni Shipula Guest. Huduma ipo vizuri.
Unaiendesha vizuri.
Naiendesha vizuri.
Sawa sawa. Usumbufu wa wateja?
Usumbufu wa wateja hata haupo.
Haupo. Unaitwa nani?
Naitwa Paul Isaac Doto.
Paul Isaac Doto.
Yes.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Rutarutare.
Mwenyeji wa Rutarutare. Asante sana. Unaonaje hii huduma? Mimi nimekuja kutembelea. Naona kama unajengwa ukumbi. Naona hapa nyumba imeshaisha. Gesi hii hapa. Unajisikiaje na hii hali kuletewa hii huduma?
Huduma najisikia vizuri. Tumepata neema ndani ya kijiji chetu. Kwa ujumla huduma ipo vizuri.
Asante bwana Paul.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Unaitwa nani?
Naitwa Alfred B. William.
Alfred
Alfred B. William, Mwananzengwa mji huu.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wangu bana huko Ngaya, kata Mbalika hii.
Unajishughulisha na nini?
Ukulima tu hapa mjini tunalima na biashara ndogo ndogo, mradi tonge liweze kuingia mdomoni.
Mi bana nimekuja kutembelea, naona kama ukumbi unajengwa, Hii gesi imeisha. Unajisikiaje na huduma ya huku?
Uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa. Uwekezaji uliofanyika hapa hatuwezi tukabeza, lakini lazima tuseme uwekezaji huu ni mkubwa sana. Kama mtu ameamua kulaza hela zake hapa, wananchi wanafurahi. Huduma hii ikikamilika na ukumbi huu, nafikiri kwa hapa Lutalutale kutakuwa hamna sehemu nyingine kwa sisi watu wenye pesa wapenda unatesea watu, inabidi unakuja unatesea hapo na kula maisha.
Asante sana.
Full respect.
Unaitwa nani?
Mimi bana naitwa Mashabara.
Mashabara nani?
Mashabara Richard moja hapo Igudeja hapo mlimani.
Igudeja.
Igudeja.
Igudeja ni ya wapi?
Igudeja bana ni kijiji cha Bugisha, ina maana kitongoji changu ndio Igudeja.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, mimi
Naam.
nimekuja kutembelea huu mfumo.
Ndio.
Naona kama ukumbi unajengwa.
Sawa sawa.
Babu.
Ndio.
Unajisikiaje na hii hali?
Bana, mwanzoni hii Lutalutale imeanza zamani sana.
Ndio.
Kwa sababu nadhani mfumo ambao ulikuwepo zamani, hata kama wewe ukiangalia mazingira yenyewe yalikuwa hayaridhishi.
Ndio.
Bana, sasa sisi kama wakazi wa Lutalutale ambao ni wa kijiji jirani tumefurahi kwa sababu tumepata sehemu nzuri ya kuwa tunakuja tunatulia, kama unavyoona wewe, unavyoona kama unavyohisi haya mazingira, kwa sababu hata haya mazingira tulikuwa hatuoni kwamba ambao ni ya kupendeza. Isitoshe, hata kama ukiwa ukipata hata kama ambaye mgeni ambaye ametoka mbali, sawa, anakuja katika mazingira yetu haya yalikuwa hajitoshelezi kwa sababu yanaonekana kama yalikuwa hayaridhishi. Lakini sasa hivi hata kama mimi nina ndugu wengi ambao wanatoka Dar, ambao wanatoka Mwanza huko, nina mashemezi zangu. Kuna siku moja niliwaleta hapa, walivyokuja kucheki hili jengo wakaonekana kama na sisi tupo angalau ijapo tuko watu wa kijijini, lakini walijisikia vizuri kwa sababu hata kama unavyoona mazingira yanavyokuwa yanatengenezwa, halafu ukiingia ndani mle pamekuwa sehemu ya kuvutia sana. Hata kama sisi tumepata sehemu ya kuja kutulia, tunapumzika, tunapata raha kidogo.
Bwana Majabara.
Na Mashabara sio Majabara, Mashabara ya.
Mashabara. Bwana Mashabara, unajisikiaje na huduma ya kwenye baa na gesi pia?
Kwangu mimi kwa mazingira unayoyaona kama Mashabara, mazingira mimi nimejisikia furaha, sio kwamba eti ijapo tutazoea tu, ijapo kipato cha huku ni kidogo kidogo ambao tunapata, lakini tutazoea. Biashara naiona ni nzuri, tunapata bia, mazingira yanaridhisha, wahudumu wako safi, huduma ipo nzuri, unafika unapokelewa vizuri, mpira unacheki kwa burudani nzuri.
Asante sana Bwana Mashabara. Upande wa malazi, kulala, huduma ipi ambayo ina
Upande wa malazi ukiingia kwenye chumba, hata kama nikikuonyesha, ukianzia kwenye chumba hiki cha kwanza, cha pili, mpaka vyumba vinavyoonekana viko vizuri. Mhudumu yuko safi, anasafisha kwa staili nzuri inavyotakiwa. Hata kama ukiingia mambo yanastahili, na usafi ni mzuri, unaendelea vizuri sana, yaani shida haipo.
Bwana, nashukuru sana.
Hongera sana, asante, karibu sana.
Nipeleke ndani. Ndugu mtazamaji, Bwana Shipula huyu hapa atatuelezea ni kwa nini. Bwana Shipula, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Shija Kabaya Luchemba, kwa jina maarufu ni Shipula International, jina la kibiashara. Mimi nimezaliwa Lutalutale, kijiji cha Lutalutale, kitongoji cha Kabare. Nimeamua kufanya haya kwa sababu ya manufaa ya wananchi na Watanzania na wanakijiji wa Lutalutale. Nimeamua kuwekeza na wekeza ili wananchi wa huku wapate faida. Na sasa na maandalizi makubwa ya kuwapa raha au starehe wakazi wa Kabare Lutalutale. Kuna ukumbi unajengwa, ule ukumbi tunafanya maandalizi ya kila aina. Tutakuwa tunashuti video, picha na mambo mengine yatakuwepo. Sherehe zitakazofanyika ni za kila aina. Ukumbi utakuwa ni bure kabisa, hutalipia chochote. Ambapo sasa kutachotakiwa ufanye ni yale maandalizi ya pale, kama muziki utakuwepo, masuala ya kushuti video, masuala ya vinywaji na kila aina. Ndivyo ninavyotaka kufanya na nimejiandaa kwa hilo.
Asante Bwana Shipula, lengo lako ni nini? Kwa nini umeamua kujenga ukumbi?
Lengo lako na nia na madhumuni ni nini?
Nia na madhumuni yani ni kuwapa raha wananchi, kwa sababu tulikuwa tunasumbuka sana, tunafanyia nyumbani, kulikuwa hamna umeme, masuala ya muziki unaenda kutafuta sehemu nyingine. Yani nimeamua kuwekeza ili wananchi wa Lutalutale wanufaike na huu mradi.
Asante Bwana Shipula, unajishughulisha na biashara gani hapo? Unaweza kuwaelezea watazamaji au inakuwaje?
Mimi ni mwajiriwa wa kampuni ya TCC linalohusika na kusambaza sigara. Nasambaza sigara katika wilaya ya Malinyi. Mimi ni msambazaji wa sigara katika wilaya ya Malinyi.
Asante Bwana Shipula. Ndugu mtazamaji, Bwana Shipula huyu hapo, nimeamua kugonga hodi kupata maelezo yake ili mtambue ni kwa nini ameamua kujenga ukumbi. Na ni kijana mdogo sana mnavyomuona, anajitahidi sana katika mazingira ya Lutalutale. Alikuwa hayana gesti, ukumbi ulikuwa haupo. Leo tunapata ukumbi, vijana wanasherehekea, wanakaa vizuri, wanavinjari, wanakunywa bia, wanalala sehemu pazuri, vitanda vipo vya kutosha, mandhari mazuri. Lakini kwa nini wewe mtazamaji usimpige hata maswali ya kumuuliza huyu Bwana Shipula? Sidhani hautapata maswali ya kumuuliza, utakuwa hauna. Bwana Shipula, karibu sana. Labda kuna lolote ambao unaweza ukaelezea kutokana na mandhari unayotaka kuyatengeneza tena kwa mara nyingine.
Ndiyo, masuala yapo ya kuambia wananchi wategemee hii fursa, itakuwa vizuri zaidi. Nimejiandaa, baada ya kufikia mwezi wa 4 ukumbi utakuwa tayari. Wasanii tutaanza kuangalia, tutaanza kuwaleta. Kwenye mwezi wa 6 au wa 7 ukumbi utafunguliwa, lakini utakuwa tayari mwezi wa 4, ila kufikia mwezi wa 6 wa 7 tutaufungua. Tutaleta wasanii wa kila aina na watafurahia maisha wananchi wa Lutalutale.
Asante sana. Kwenye ukumbi naona kama hujanielezea kuhusu labda mandhari ya chakula yatakuwepo, malazi ya kulala kwenye ukumbi labda yatakuwepo, choo itakuwepo. Ni kitu gani ambacho labda umetarajia kukifanya hapo kwa mbele yako?
Yaani kila kitu kitakuwepo, mazingira yatakuwa mazuri, chakula kitakuwepo, nyama, chipsi na kila kitu kitakuwepo hapo. Yaani ukija unakuja kabisa, ukikaa unakaa hata mwezi mzima bila kutoka. Mazingira yatakuwa mazuri, yatakuwa nani rafiki, ulinzi utakuwepo wa kutosha, mtu atakuwa anasherekea kwa amani na atakuwa anafurahia maisha.
Asante Bwana Shipula, umesema ukumbi utakuwa ni bure, kushuti video, maharusi popote pale. Tutapata parking ya magari au tutapata gari la kutusafisha popote pale tukitaka kuondoka. Labda nina rafiki yangu nipeleke sehemu fulani, hilo unalitarajia au unawaelezaje ndugu watazamaji?
Matarajio yangu kufikia wakati wa kufungulia ukumbi, gari itakuwepo la ofisi. Kwa kila namna na kwa kila utaratibu, lazima gari la ofisi litakuwepo, linapohitajika watalitumia kwa matumizi ya ofisi. Masuala mengine kwenye ukumbi, tukisema bure, bure ni ukumbi, kwa sababu ukumbi kwa sehemu zingine unalipia 1,800,000 ukumbi, lakini hapa itakuwa bure. Mambo mengine ndio utalipia. Masuala ya muziki na kushuti video ni maelewano tofauti na ukumbi, lakini ukumbi ni bure.
Asante sana Bwana Shipula. Ndugu watazamaji, Shipula mwenyewe, Shipula Guest ni huyu hapa, ni kijana mdogo sana huyu, ndo anaitwa Shija Kabaya, lakini kwa jina maarufu ni Shipula International. Ndugu mtazamaji, karibu kwa Shipula International. Guest safi, huduma safi zinafanyika, unakunywa kwa kufurahia. Usiku utakesha unacheza, ukumbi upo unaandaliwa. Ndugu mtazamaji, matangazo haya yanaletwa na Shipula Media. Tunapatikana kwa namba 076 35 34 961, Misungwi, Mbarika, Lutalutale. Karibuni sana, asanteni sana.